Mask ambazo mnazitumia hapa, mkurugenzi, na mimi nimeitest moja, haikidhi vigezo vyetu ambavyo tumeviweka vya kumfanya huyu pia anayetumia aweze kupumua kwa urahisi, na ndio maana asilimia kubwa hapa nimewakuta wameziweka pembeni na wamechukua vitambaa vyao wameviweka mdomoni na puani, ambao jambo sio sawa sawa. Kwa hiyo maelekezo yangu pia ndani ya hizo siku 14 wafanyakazi wote wawe wana mask ambazo zimekidhi matakwa ya sheria ambayo itamruhusu aweze kuweza kupumua kirahisi zaidi.
Tunaona kama serikali kidogo imetusahau, kwa sababu kwa maisha ya sasa kumwambia mtu afanye kazi kwa mshahara wa kima cha chini ya 100,000 tunapata shida sana kuendesha maisha yetu. Hata familia zetu zinakuwa katika maisha magumu sana.
Vitu mliyaona katika hali ile, huwezi mtu kukaa miaka mingi kwa hali ile. Kwa anafanya kazi kwa muda dakika 2 3, miaka 2 3 anaacha. Sio kama anapenda kuacha, hapana, mazingira sio mazuri.
Uongozi wa kiwanda hicho umesema uko tayari kutekeleza maagizo ya serikali na kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria iliyopo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tukuhakikishie kwamba maelekezo yote uliyoyatoa ndani ya siku 14 tutatekeleza bila kukosa. Kwa tukuombe tu kwamba baada ya siku